Naam, karibu kwenye chaneli yetu ya Pesa Chap. Pesa Chap ni kampuni ambayo inatoa mafunzo ya namna gani ambavyo unaweza kupata pesa au kujiingizia kipato kupitia simu yako ya mkononi, yani smartphone yako. Kwa hiyo unaweza ukajifunza hapa kupitia chaneli yetu. Kwa hiyo ili uweze kujifunza, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini ili uweze kupata njia mbalimbali ambazo tunazitoa kila siku za kuingiza kipato kupitia simu yako. Tunafundisha na tutakusaidia. Karibu, usisahau kusubscribe. Tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukaiweka strategy yetu ya spike. Cha kwanza unashauriwa nani platform yako isiwe na indicator yoyote, kama unavyoiona hapo kuna nani candlestick ya buy pamoja na sell kwa rangi utakayoamua kuweka. Baada ya hapo utabonyeza katikati hapo, itatokea duara la namna hiyo hapo. Duara hili hapa limebeba time frame nani, limebeba setting pamoja na indicators. Kwa hiyo utabonyeza indicator kwenye F. Ukishabonyeza kwenye F pale moja kwa moja itakupeleka kwenye indicators mbalimbali. Sasa sisi hapa tunaweka indicator ya moving average. Tunaanza na moving average, utabonyeza itakuja pale, utachagua moving average, utabonyeza, na ukibonyeza moving average itakupeleka kwenye settings za moving average. Hapa sisi tunaweka moving average ya 10 pamoja na moving average ya 20. Kwa hiyo sintaonyesha namna gani ya 20 unaweka, lakini nitakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kuziweka zote kwa wakati mmoja. Sasa moving average ya 10 tunaanza nayo, tutaweka namna hiyo hapo. Utabonyeza pale kwenye moving average, utaweka period itakuwa 10, shift inakuwa 0, method itakuwa ni simple, apply utaweka close, lakini style utachagua mwenyewe ni style gani, na ni pixel 3 2 1, utadone, utaweka na rangi ambayo unaitaka. Baada ya hapo utapanda pale juu, hizi levels unaachana nazo, utarudi pale juu utakutana na neno done, utalibonyeza done. Kwa hiyo tayari kule indicator nani moving average ya 10 itakuwa imeshaonekana. Siionyeshi hapa, lakini ukiangalia kwenye nani yako utakutana nayo. Baada ya hapo utabonyeza vile vile kwenye nani platform yako itatokea duara, utabonyeza indicator, utabonyeza moving average itakuleta hapa, utaweka period ya 20, shift utaweka 0, method utaweka simple, apply utaweka close, na kwenye nani style utachagua pixel ngapi unataka na rangi pia unataka. Mimi hapo nimependa rangi nyekundu. Baada ya hapo utarudi kwenye platform yako itaonekana hivyo hapo, kuna blue pale na kuna nyekundu. Sasa ni nani rangi ambazo nimezipenda mimi, wewe mwenyewe unategemea na rangi gani unaipenda. Lakini hii ya chini sijaipenda sana kwa sababu haihusiani na moving average, kwa hiyo achana nayo. Situdili kwanza na hizo za juu. Kwa hiyo hapo juu utaona ni moving average pamoja na indicate nani pamoja na candlestick bas. Baada ya hapo nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaitumia moving average kama indicator. Ukiangalia kwenye moving average pale mwishoni hapa kuna namna zime diverge. Moja imetoka chini na chini imetoka imekuwa juu, kama zimefanya cross fulani. Sasa ile ni indicator, ina indicate kwamba soko linabadilisha uelekeo. Ilikuwa ni downtrend, sasa hivi imekuwa ni uptrend. Kwa hiyo ndivyo ambavyo unaweza ukaitumia. Ukienda mbele tena pale utaona ya blue ilikuwa chini, imetoka chini kwa juu, na ya nyekundu ilikuwa juu, imetoka juu kwenda chini, na namna ambavyo soko linavyokuwa. Sasa tutaendelea na kuiweka RSI relative index, ni namna gani tutaweza kuiweka. Tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukaweka strategy. Kwa hiyo nitaomba uendelee kuangalia video inayofuata inayoonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaweka RSI kama inavyoonekana hapo chini ya hizo moving average. Kwa hiyo utaonyesha RSI pamoja na CCI. Usiache kusubscribe.